Ya Madrid manager
Moto, moto, moto.
Kwa hiyo swala la HARMONIZE mimi nadhani ni kijana ambaye anapambana, anafanya vizuri, lakini tuache endelee kuendelea kuishi ya maisha anayoota, mwisho wa siku anaweza kaishi kweli. Mwanamke kama yule Zuchu amebarikiwa talanta na Mwenyezi Mungu. Tokea tu automatic mimi nimekuja na hisa ofisini, Uchebe tumemkuta, wakaambia chukueni nguo bure kwa sababu ya show ya Zuchu. Niache!
Kama kamza.
Uko vizuri?
Ya.
Kwanza wale yote mwanangu umewaka kinoma kuanzia chini mpaka juu. Shingapi hapo kwanza umegharamia?
Acha kwanza inabidi tu nikwambie Bongo hakuna mtu ambaye anaweza ka switch kama hivi. So tukija kwenye bei, yani sasa nikutajiaje? Naweza kutajia tu bei ya pamoja, siwezi kutajia kimoja kimoja nikamaliza. So na chains zinavyong'aa hapa shingoni. So vitu nilivyovaa hapa chini mpaka juu kama milioni 6 na laki 5 hivi.
Milioni 6 mwanangu.
Laki tano, milioni 6 na laki 5. Sababu kila cheni moja hii ni laki 5. Yes, na nimevaa cheni 4. Tayari cheni 4 ni milioni 2. Hizo ni accessory. Nguo hazina bei sana mpaka viatu. Yes, kwa vitu vyenye bei sana hapa ni accessory.
Mbali, oh mbali, asali yangu mimi hodari, hodari.
ALIKIBA ni fundi, ni mkali, huwa anatoa hiti. Kwa nadhani hakuna kitu kigeni kwake, ni fundi wa muziki, anafanya vizuri kwenye game la Bongo Flava na Tanzania nzima anahakikisha vizuri. Kwa hakuna jipya, ALIKIBA ni mkali siku zote.
Ngoma gani umelikubali mwanangu?
Ile asali sijui ile ndo nimeipenda sana. Lakini kuna ile ngoma nyingine kaimba kali, lakini nimesikia kuna mipasho mipasho ambayo sijamzoea sana, ndio maana nimependa sana asali. Kwa sababu kaimba uathiria wake. Yes, ndio hivyo.
Kama zimeendana hivi design fulani zimeendana. Hili unaizungumziaje? Na ALIKIBA ni msanii mkubwa.
Melody zinaingiliana kila sehemu. Hata ukienda Marekani unakuta Offset kaimba nyimbo, labda unakuta Future kaimba nyimbo, zinaingiliana melody. Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye muziki wa sasa, kwa sababu muziki wa sasa temperature ni zile zile, beat ni zile zile. Kwa ndio hivyo, kwa kawaida watu wanaangalia uandishi na uimbaji. Kwa vitu vya kawaida sana, vitu vikiingiliana, vitu kama hivyo. Cha msingi wajebiana mashairi ni melody, kawaida sana vitu kama hivyo. Kwa sisi ambao tuko kwenye muziki, tuna uzoefu na muziki.
Kulia ntalia na yeye, kucheka ntacheka na yeye, kuimba ntaimba na yeye.
Lakini mashabiki wengi wamekuwa wanakuja juu wakisema kwamba ALIKIBA ashaanza kushindana na Zuchu. Wewe unaizungumziaje kama mdau wa muziki wa Bongo Flava?
Usimpambanishe ALIKIBA na Zuchu. Nadhani hata Zuchu anamheshimu ALIKIBA. ALIKIBA ni mtu mkubwa, ALIKIBA anapambanishwa na Diamond na nani. Zuchu ana watu wake ambao anaweza akapambanisha nao. Kwa hiyo huwezi kumfananisha leo ALIKIBA na Zuchu hata siku moja. Sio ukweli. Natakiwa msimpe haki yake ALIKIBA. ALIKIBA ni msanii mkubwa. ALIKIBA anapaswa kupambanishwa na Diamond Platnumz na wasanii wengine. Lakini huwezi kumfananisha leo ALIKIBA na Zuchu, mnakuwa kama mnamuonea Zuchu. Kwa hiyo haipaswi kusema hivyo. Watanzania kila mtu ana maneno yake, lakini sio vizuri kuongea hivyo.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini.
Kwenye tuzo za Afrima, Zuchu na Nandy wapo kategori moja ya mwanamuziki bora wa kike East Africa. Wewe kama mdau wa muziki wa Bongo Flava, unadhani nani atachukua hii tuzo?
Mimi wote ni dada zangu na wote wananisupport na mimi nawasupport. So cha kwanza kitendo cha kuingia wote kwenye nominated ya kuwania tuzo ni hatua kubwa. Kwa mmoja hapo atakayeshinda pia katuwakilisha vyema.
God, I'm crazy for you, oh my God.
Kwa wote kitendo cha kuingia tu pale ni hatua kubwa sana. Zamani Mtanzania alikuwa anaingia mmoja, wenzetu wanaingia hata 30. Kwa Zuchu na Nandy wakiingia kwenye tuzo moja ni hatua kubwa sana wanakuwa wameifanya. Hata akishinda Nandy au akishinda Zuchu, tayari wote wanaonekana ni washindi, kwa sababu kitendo cha kuingia tu kule ni hatua kubwa sana.
Limesimama we kidedea mpaka raha unavyonigea mara napokuona.
Na wanawake na Stan Bakora ulianzia wapi?
Wana nafikiri kwenye biashara, wana siku zote wanaanzaga kwenye biashara, na ndio maana mpaka sasa mnatuona tumekuwa wana. Ndio hivyo.
Una neno gani la kumwambia Stan Bakora?
Sina cha kumwambia chochote, endelee kupambana, angaike, ni mwanangu, atengeneze future yake, kwa sababu Stani ana madeni mengi sana. Unajua? Kwako ana madeni mengi sana.
Na nini?
Mimi pia namdai, na sasa namdai karibu milioni 15.
Stan Bakora unamdai shilingi ngapi?
Aniagizie gari akanizima.
Ila lakini family line nikamwachia, akipata hela atanilipa.
Ana magari mengi huyo tajiri.
Au sio?
Mimi nimepewa.
Ndio hivyo tu.
Nakubali sana mzee wangu.
Nakubali pia watu wasiache kufuatilia Kaskazini Mix, ndo number 1 sasa hivi iko trending.
Alfadi, Aidi. Aidi, ngoja ngoja. Sikiliza ngoja. Aidi mbele ya watu, Alfadi ya nani?
Ya Madribo manager
Oh!
Moto, moto, moto.
Safi brother.
Kama kaa.
Safi.
Good kabisa.
Good.
Naona vibe la kutosha nini uhakika.
Vibe wewe kama unavyoona unyama, kila kitu unyama. Blaza Sharobaro, Mungu amuweke kwa sababu mimi nimefanya kazi miaka mingi sana, lakini na miaka michache tu na mshikaji amenigea Alfadi. Kani kabisa ya kwangu chassis number. Umri kama wangu. Pewa usafiri, lazima nimheshimu sana kwa sababu ni kijana ambaye mpambanaji, anafanya vitu vingi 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 vingi. So mimi nampenda na mheshimu sana. Namheshimu.
Mwanangu Diblo, nikuvute kidogo. Juzi tumeona HARMONIZE na Kajala, unaona? Kajala alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika leave me alone. Pia akapost kwenye Instagram yake aliandika kwamba love of my life ni nani? Mtoto wake Paula. Unaona Kajala. Lakini HARMONIZE akaja comment akasema kwamba akinipenda Mungu inatosha. Wewe ndio unaizungumziaje aise?
Yo, yo.
Wasanii always ni watu wa attention na nini na nini, ili watu waendelee kujua nini kinachoendelea. Lakini all in all, mimi ninachokijua ni kwamba anajaribu kuzungumzia mziki na maisha, lakini HARMONIZE ni mwanamuziki mzuri, anafanya vizuri, anajaribu kujitengeneza tu kuendelea kuwa mkubwa. Unajua ukubwa Bongo hapo unaanza na ukubwa, then pesa inafuatia. So uongo mwingi sana, yani Bongo uongo mwingi, alafu maisha halisi yanafuata. Lakini kuna watu wanaishi real life brother, kama Sharobaro wa Insta ni kijana ambaye anaishi real life, afeki. Wasanii wengi wana fake bro, niamini mimi. Mimi nimefanya game. Most of artists they are faking their life, yani wana fake maisha mzee, hawaishi kweli, wana fake brother. Lakini sisi tunaishi kweli, tunaishi kweli, yani unyama kama unavyoona tunaishi kweli, yani hatufeki. So kama unavyoona brother, hatukosei. Tunaposhika magari, magari ya kwetu, hatupewi magari, magari ya kwetu. Tunaposema tunaishi kwa nyumba nzuri, tunalipia kodi wenyewe, tumejenga. So vitu kama hivi bro. Kwa hiyo swala la HARMONIZE, mimi nadhani ni kijana ambaye anapambana, anafanya vizuri, lakini tuache endelee kuendelea kuishi ya maisha anayoota, mwisho wa siku anaweza kaishi kweli. Sababu wengi waliota maisha, mwisho wa siku akaishi kweli bro. Iko hivyo. Bwana, sometimes unafanya kitu kwa love. Unafanya kitu kwa love kwa sababu yule ni msichana. Wanawake wengi wanafanya ukabaha, wanawake wengi wanafanya vitu vya ajabu. So mwanamke kama yule Zuchu amebarikiwa talent na Mwenyezi Mungu, unabudi kumsupport bro. Sometimes unakaa una support to good music. Anafanya muziki mzuri, unabudi kumsupport bro.
Zunguka, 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 itazunguka kiniacha mwe.
Kwa hiyo Sharobaro aliamua kufanya for love. Hakuna cha kwamba aliandaa au nini, ilitokea tu automatic. Mimi nimekuja na hii ofisini, Uchebe tumemkuta, wakaambia chukueni nguo bure kwa sababu ya show ya Zuchu. Niache!
Sanka tumele tumele, stampa kana kera, na jina na hela.
Gigy Money ni dadangu. Gigy Money ni dadangu, lakini kuna sehemu moja ambayo anakosea. Gigy Money siwezi kumlaumu sana, siwezi kumkosoa sana. Hajawahi kufanya biashara.
Nakatakata baba ukiwa na tango. Baby nigonge kauna gonga milango.
Unajua ukiwa umewekeza sehemu na madini hazidi kutokea, bosi yote hawezi kukudhamini kama huna kitu. Ndio maana benki inakusaidia kama una nyumba au una duka. Kwa hiyo Gigy Money hajawahi kufanya biashara. Angekuwa anafanya biashara, ukiwa unafanya biashara, yaani maana kama unauza nguo, ni rahisi sana kukutana na watu wanauza migodi, wanauza fani, au rahisi sana kukutana na Kaskazini Mix. Nyie hamwezi kunifuata mimi kama mimi sina biashara bana. Kaskazini Mix inataka contact. So nielewa?
Naelewa.
Leo mnaweza mkamfuata nyie mtu ambaye ana contact. Nyie mnaweza mkamfuata mtu ambaye ana contact.
Hatuwezi kumfuata mtu ambaye ana content.
Mnamfuata Sharobaro kwa sababu anauza nguo. Kwa Gigy Money inatakiwa ajue ukiuza nguo kuna watu watakwambia ufanyie delivery Dubai. Ukienda Dubai ndio wakuisha bata. Sio nielewa? Kwa hiyo asimlaumu Nifa, asimlaumu Nai, asimlaumu nani. Gigy Money anachotaka kwa kumshauri kama dadangu afanye biashara. Akifanya biashara endorsement zitatokea nyingi sana. Sio nielewa? Ndio hivyo. Ukifanya biashara watu wengi watakufuata, hasa kwa upande wa wanawake.
Nyama nyama na mungunya sitafuni.
Madanga wakifuata mwanamke yule lazima wapasue, kawaida tu, that simple. Ukiwa una hela, hela inafuata mtu kwenye pesa.
Wataisoma washagushi ganja choma na pakusha chapa.